Habari zenu wapendwa, ni kwa mara nyingine tena, karibu tena katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, pia kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali. Pia uwe umenisupport sana katika kusubscribe na kubonyeza hapo like. Leo wapendwa wangu, nimekuja na mada nyingine, mada ambayo inahusu jinsi ya kujikinga na ajali zilizotegwa na watu wabaya. Hapa tuchukulie mfano kwa watu ambao wanapenda kusafiri safiri sana, labda biashara zao ni za kusafiri safiri sana, au hata kama sio biashara ya kusafiri, lakini katika biashara zake anaenda na kurudi. Lakini pia sio biashara tu, katika uhalisia wa maisha ya kawaida hakuna binadamu ambaye asafiri, labda kama wapo lakini ni wachache sana. Hata kama hauendi mbali, lakini najua kabisa kila siku kuna kumove sehemu moja mpaka nyingine, kwenda sokoni. Siku hizi watu wanapanda pikipiki, bajaji, wanapanda magari, wanapanda daladala, wanapanda ice. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa. Lakini katika hii hali kuna watu ambao wana macho mabaya, macho ya husda, macho ambayo yanasababisha au yanaweza yakatumika kukufanya wewe ukapata tatizo la ajali. Sasa hapa mbele yako kama unavyoweza kuona hizi nilizoshika hapa mbele yako, kama inavyoweza kuonekana vizuri, zinajulikana kama mbegu za macho ya simba. Wapendwa wangu, hizi mbegu zinapatikana mashambani. Sasa siwezi kuspecify au siwezi kusema moja kwa moja ni mikoa gani au ni mahali gani ambapo hizi mbegu zipo, lakini hizi mbegu zinaonekana kama hivi. Kwa hiyo kama ushawahi kuona mmea ambao una mbegu kama hizi, basi ujua kama hizi mbegu kazi yake ni nini. Kwa hiyo leo nimekuja kuzungumzia mambo ya kujikinga na ajali ambazo zinasababishwa na watu wabaya. Kwa hiyo hizi mbegu, wewe mtu wangu ambaye unasikiliza hichi kitu, kama ushawahi kuziona, basi hizi mbegu zina hiyo kazi. Utatumiaje hizi mbegu kujikinga na ajali? Ni rahisi sana. Utachuja, narudia tena, utachukua punje moja ambayo utaimeza bila maji, yani utaimeza tu kama unavyoweza kumeza, labda kumeza dawa, utaimeza bila maji, usitumie maji. Kwa hiyo uchukue tu ipunje alafu imeze moja kwa mwaka mzima, itakulinda na macho mabaya au ajali ambazo watu wabaya wanaweza kukusababishia. Hizi mbegu zimetumika sana kiasili, zimetumika watu ambao walikuwa wakisafiri masafa marefu kwenda sehemu moja ama nyingine, walikuwa wakijikinga na ajali ambazo za kiini macho, ajali ambazo mtu anaweza kukutegea. Kwa hiyo hata sasa, mpendwa wangu ambaye ulikuwa hujui, kama utaziona hizi mbegu, kama unazijua hizi mbegu lakini ulikuwa hujui kazi yake, basi leo nimekuibia siri kubwa sana. Kwa hiyo kama unaenda kwenye mihangaiko yako, hakikisha kama umezipata hizi mbegu, hakikisha umemeza moja. Hiyo moja itakaa kwa mwaka mzima. Hii mbegu pia ni sumu kama endapo utaitafuna. Kwa hiyo narudia tena, usijaribu kuitafuna, ni sumu kama utaitafuna. Kwa hiyo ni vizuri tu unameza moja. Hiyo moja utameza kwa, yani moja hiyo ndo itakulinda kwa mwaka mzima. Kwa kama utameza mwaka huu moja, kwa hiyo utakuja kumezaga nyingine, utaweza kumeza nyingine kwa mwaka mwingine. Kwa hiyo hii mbegu inatumika katika ulinzi wa ajali za kusababishwa, ajali za viini macho. Kwa hiyo kama umemeza hii mbegu alafu ikatokea ajali ya kiini macho, haitokupata. Ndio unasikiaga watu wengine anakwambia huyu aliaga kwao, ametoka kwenye ile ajali mzima. Kwa wapendwa wangu, hii ni siri ambayo nimewaibia leo. Usiondoke hapa bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi vingine. Karibuni sana.